Mti wa kijiji umeendelea kumeza roho za watu, na siku ya leo kuna mzee mmoja alikuwa amepokea tenda ameweza kumezwa. Kumbuka kwamba hii ni episode ya 8 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 7, kisha unagusa pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako. Na ile nafsi ya mwamba iliyomezwa katika mti moja kwa moja ikielekea kule katika maeneo ya hospitalini, na hapa ikawa inamvizia yule mwamba alikuwa ameponea chupu chupu kuweza kuuliwa na akaweza kukingiwa kifua na mwamba Wicho. Sasa inaonekana huyu jamaa anawindwa sana na hatujajua sababu ni nini. Haraka sana bidada Samini pamoja na mwamba PK wakaanza kuifukuzia ile nafsi, lakini hapa wakawa wamemwacha bidada Sara peke yake. Lakini kitu ambacho alikuwa hajui ni kwamba hapa hapa katika eneo hili la hospitali, chumba cha jirani yake tu ndo mama yake ameweza kulazwa hapo. Na wakati huo huo mama yake alikuwa akihamishwa wodi kutokea wodi hiyo kuhamishiwa katika wodi nyingine, lakini kila alipokuwa akimtazama akawa haelewi ni kwa nini anapata hisia fulani hivi katika maisha yake, japokuwa hamkumbuki. Kikao miongoni mwa hawa mawinda mashetani siku ya leo, mwamba PK pamoja na Wicho wakawa wanapeana mawazo kwamba inaonekana huyu shetani anavaa kila mwili wa mtu yeyote yule ili mradi tu aweze kumuua huyu mwamba Daysan. Sasa wanatakiwa kupata wazo. Na siku ya leo bidada Sara alipotokea kule hospitalini kwenda kumtazama mwamba Wicho, basi alirudi na maua yote ambayo mwamba ameweza kukabidhiwa akaleta hapa nyumbani, kitu ambacho kikamsababisha mwamba Sanogong kuanza kumlaumu bidada kumwambia kwamba yani unaita maua mengi hapa nyumbani, utafikiri hela ya taka yenyewe unatoaga. Muangalie maua haya yatakwenda kuharibika hivi karibuni, hela ya taka utafanyaje bana? Bidada Sara alijisikia huzuni sana, akasema kuwa nina mpango wa kumtafuta mtu aliyeweza kusababisha mimi niweze kufa, huyo ndo anayemtafuta. Nikimaliza misheni yangu mtaishi kwa amani tu, nitakwenda kuondoka katika maisha yenu. Kifupi ni kwamba mwamba Sanogong baada ya kuyasikia maneno akajikuta anajisikia vibaya sana, lakini huku ripoti inarudi kwamba Jason yule mwamba anayewindwa sana na mizimu, kumbe ndo anayemiliki ile kampuni ya ujenzi, na ndio ile kampuni ambayo inakwendaga kila wakati kwenda kukata ule mti. Kwa hiyo kila ambaye anaenda kukata ule mti akimezwa na ule mti, basi huwa anakujaga kulipa kisasi kwa huyu mwamba Desan aliyeweza kumtuma. Bidada Sameli na mwamba Wicho basi wakatimba katika ule mti na moja kwa moja wakaamuru ule mzimu uweze kuondoka. Na baada ya ule mzimu kuondoka, ulikuwa umeapiza maneno fulani ukisema kuwa tutaona kama huo mti utaweza kukatwa. Lakini baadaye walipoweza kukata ule mti walikuta jeneza ambalo lilikuwa haliwezi kufunguka. Hasa bidada Sara kama kawaida kila wakati huwa anashindaga pale hospitalini kwenda kumtazama Wicho feki, lakini siku ya leo mtu ambaye anamhudumia mama yake hapa hospitalini akaweza kumtambua na kuanza kumuita, "Wewe Sara." Na huyu mwanamke akampeleka bidada Sara katika chumba ambacho mamake alikuwa akiugulia. Basi moja kwa moja bidada aliweza kuona mpaka lile tangazo na akakumbuka kwamba huyu ndiye mamake. Akachukua simu yake na kuanza kumpigia. Lakini kumbe ile siku ya jana mwanamke alipokuwa anachukuliwa ndio siku ambayo wale wakabaji ambao walikuwa wanataka kuja kumuua ndio walikuja kumchukua. Sasa simu ikawa inaita, wakawa wamepokea ile simu. Wakampa maelekezo kwamba aelekee ghorofa ya juu kabisa ndiko alikoweza kumhamishia mama yake, lakini kumbe walikuwa na mpango wa kuweza kumsukuma. Na wakafika juu wakaweza kumsukumiza bidada mpaka kaanguka chini kabisa katika gari. Na wakati bidada Sara anayapoteza maisha yake, mwamba Sanogong alijisikia vibaya sana na aliona bidada Samini asiweze kuona tukio hili, akawa amemkumbatia kwa muda mrefu sana. Mwisho wa siku mwamba alipanda juu kabisa ya ghorofa kwa hasira na alikuwa anataka kuwaua hawa jamaa wawili. Bidada Samini alipiga kelele sana kumzuia mwamba Sanogong asiweze kuwaua hawa vibaka, lakini bado mwamba alizidi kusogea tu huku macho yake akiwa anawaka moto. Akatoa oda na mwisho wa siku ile oda ikaenda kuutekenya moyo wa mwamba na jamaa akakumbuka kwamba huyu ni bosi wake. Namna bidada alipokuwa akimzuia mwamba, mwamba akajikuta mpaka ameanza kutoka na damu mdomoni. Ndio akaanza kukumbuka ule unabii ambao ulikuwa umetabiriwa kwamba iko siku utakuja kufa mikononi pa bidada. Akaanza kuwaza, ina maana ule unabii ni kweli. Hasa bidada akawa anamuuliza mwamba, je, una shida gani? Lakini jamaa akaweza kupotea. Wakati huo tunaonyesha wale bastard wawili ama wauni wakiwa wanashuka pale chini ya ghorofa, lakini tena wakakuta mwili wa bidada Sara haupo. Yaani haya matukio ya kwamba mwili wa bidada unapotea potea yamewatokea mara nyingi sana. Huku taarifa zikamfikia mwamba Wicho kwamba mwamba Sanogong ameweza kumia, lakini jamaa hakushtuka hata kidogo, kwa sababu kumbe anajua kwamba mtu pekee anayeweza kumuumiza mwamba Sanogong ni bidada Salmin peke yake. Lakini kumbe mwamba Sanogong alienda kumchukua bidada na moja kwa moja akampeleka nyumbani kwake na kuanza kumtibia. Lakini huyu bidada akawa anaulizia kuwa Samini anaendeleaje, lakini mwamba Sanogong akasema kuwa hata bidada pia atakuwa na hofu sana juu yako. Lakini wakati huo huyu Sara akasema kuwa nimeweza kuwashuhudia watu wawili walioweza kutekeleza jukumu la kuweza kuniangamiza, lakini pia inaonekana wanataka kumuua na mama yangu. Na tena bidada akawa amejikumbuka jina lake na kusema kwamba mimi naitwa Sara, hilo ndio jina langu kamili. Basi bidada alikuwa amefurahi kulikumbuka jina lake. Lakini huyu mwamba Sanogong naye amekuwa na hofu sana, lakini siku ya leo alikuwa amefurahi kusikia kwamba bidada ameweza kukumbuka jina lake kwamba yeye ni Sara. Lakini mwamba PK amekuwa na hofu kuliko mtu yeyote yule, anasema kwamba sijui usalama wa bidada Sara utakuwaje kuwaje jamani. Lakini wenzake wakabaki wanamshangaa na kumwambia kuwa zombi hawawezi kufa kirahisi namna hiyo hata siku moja. Mwamba ndio akashangaa, kwa hiyo bidada ni zombi na hawezi kufa kirahisi eh? Akasema ndio. Mwamba PK haelewi ni kwa nini anawaza sana juu ya bidada huyu Sara. Mwisho wa siku akawa nikuta anaingia mpaka katika dimbwi kubwa sana la mawazo ndani ya gari. Ghafla tu bidada akawa anaonekana yuko mbele ya gari, akamfuata na kuanza kumkumbatia. Sasa wale vibaka wawili bana ambao kila wakati wanamwendaga bidada Sara, siku ya leo akawa analeta ripoti kwa huyu mwamba anayefahamika kama Dayson, au anasema kwamba bidada ameweza kutoweka japokuwa tulimrusha kutoka juu ya ghorofa mpaka chini. Kumbe bana, mtu ambaye anahusika na kifo cha bidada ni mwamba Dayson. Bidada Sara yuko kumtambulisha mwamba PK kwamba mimi naitwa Sara, usije ukaniita tena zombi, sawa eh? Bidada kama amefurahi kweli kweli Gundua kwamba jina lake ni Sara, lakini ghafla tu ile furaha ikaweza kuondoka mara baada ya kupokea simu ambayo hakutarajia. Kumbe mtu aliyekuwa akimpigia alikuwa ni Mwamba Dyson na akimwambia kwamba anahitaji kuonana na wewe. Bidada akasema asante, nitakwenda kuonana na wewe. Alipoweza kukutana tu, bidada alijua kabisa kwamba huyu mwamba ndio anayemiliki mama yake. Akasema mama yangu yuko wapi? Akamwambia kuwa mama yako yuko ndani ya ile container. Bidada Sara alipoingia tu ndani ya ile container akakutana na jeneza, akaanza kugonga mlango kwa sababu alikuwa amemfungia ndani, lakini kumbe mwamba Dyson anataka akawatupie baharini yeye pamoja na mamake akiwa ndani ya jeneza. Bidada akaanza kukosa pumzi na ghafla tu akajikuta amebadilika na kuwa kiumbe cha ajabu sana, akaweza kuwaua wale majambazi wawili ambao walikuwa wamemzikaga hata kipindi cha kwanza. Mwamba Dyson bahati nzuri alikuwa ameweza kukimbia, kwa hiyo hakuweza kuzulika kabisa. Lakini kumbe bana, huyu bidada Sara alikuwa amevamiwa na ule mzimu ambao unatokea kule katika mti. Huu mzimu ulikuwa na kisasi kikubwa sana na huyu mwamba Dyson. Hasa huko nyumbani mjadala mkubwa ukawa umeweza kuibuka na kusema kwamba ule mzimu ambao umeweza kumvaa bidada unaitwa Sania. Ni mzimu ambao kipindi cha zamani ulikuwaga ni mlinzi wa mfalme, lakini kwa bahati mbaya ule mzimu ulienda kufungiwa katika maeneo fulani hivi ya hekalu. Kwa sasa hivi ule mzimu upo huru kabisa na unaingilia fahamu za watu na kwa control kadi unavyoweza wenyewe kutumia, na ni mzimu ambao ni hatari, hawataki kabisa kuweza kupuuza. Lakini baada ya kusikia kwamba yule Sania ameweza kuamka, hii kitu iliwashtusha sana. Ila mbaya zaidi ni kwamba hawajui kwamba mwili wa bidada Sara ndio unaweza kutumiwa na huyo Sania. Huku bidada Sara anawaza jambo moja tu mpaka dakika hii, anawaza kuinywa damu ya bidada Samin. Kila wakati huo bidada Sara alipoweza kurudi katika nyumba ya mwamba Wicho, akaweza kushtukiwa, lakini waliweza kumshtukia ile wakazuga kana kwamba hawajamshtukia kwa sababu ni mtu mwenye nguvu sana, wanaogopa kulianzisha ili varangati. Lakini siku ya leo bidada Sara akawa jirani sana na huyo bidada Samini. Kila wakati anamsogelea jirani, anamsaidia baadhi ya vikazi, na lengo lake ni moja tu, aje kuwa master wa mwili huu. Mwamba Sanogong akaweza kushtukia jambo hili haraka sana, akaweza kumzuia huyu bidada Sara na kumwambia kuwa hebu ondoka jirani na huyu bidada Samini. Na bidada akaona kwamba hawa watu ni kama wanamuigizia tu, ikabidi kuanza kufunguka na kusema kwamba najua kwamba mmenigundua kwamba mimi niko ndani ya huu mwili wa huyu bidada. Kiufupi mimi nautaka mwili wa bidada Samini, nataka nianze kuutumia. Na huyu bidada ili kudhihirisha nguvu yake akapuliza maua fulani, na haya maua mwisho wa siku yakaweza kumgangisha mpaka mwamba Sangogong. Ilikuwa ni nguvu kubwa, si mchezo. Alafu mbaya zaidi ni kwamba akaenda kumvua mpaka ile bangili aliyokuwa amevishwa na bidada Samini. Lakini kitu ambacho alikuwa ajui ni kwamba Sanogong ni mwenye akili kuliko yeye. Yeye mwamba alikuwa ametengeneza hilo sanamu lake tu, hapo ndio limebakia. Mwamba aliondoka kitambo sana. Huku upande wa pili mwamba Wicho ameenda kumfuata bidada Samini na kumweleza ukweli kwamba yule bidada Sara amevamiwa na mzimu ambao ni wenye nguvu zaidi na ni hatari kuliko kawaida. Bidada kuyasikia yale maneno alichanganyikiwa, lakini wakati huo huo mwamba Sangogong alikuwa anaingia hapa nyumbani na kusema kwamba yule bidada ambaye ni mzimu anataka kuikamilisha ndoa yake aliyokuwa ameifunga miaka ya zamani sana, na ile ndoa haikukamilika, sasa anataka ikamilike sasa hivi. Na akasema kwamba yule mzimu ili aweze kuikamilisha ndoa hii ananitegemea sana mimi, lakini mimi niko tayari kupambana naye, hata kama nikifa basi nife nikiwa namtetea bidada Samini. Lakini mwisho wa siku bidada Samini akaja kushtukia kwamba hii ndoa huenda mwamba anatakiwa yeye ndo aweze kufunga na huyo mwanamke ambaye ni jini. Sasa akaanza kumwambia tu jamaa kwamba unaonaje uweze kuoana naye ili tuepushe hatari zote za mbele. Jamaa akamuuliza bidada, kama unayeongea hayo kutokea moyoni mwako basi uniambie kwa kuweka kiapo hapa kwamba umeniruhusu mimi niweze kuoana na huyo mwanamke jini. Bidada akashindwa kuweza kutoa kiapo. Hasa mwamba Dyson kumbe hata yeye mwenyewe alikuwa ajui ndani ya lile jeneza kulikuwa kuna kitu gani, bali alikuwa amemfungia bidada mule ndani ili aweze kugundua ni nini ambacho kitakwenda kutokea. Kumbe mamake na bidada wala hakuwepo ndani ya lile jeneza. Hata yeye mwenyewe alikuwa anashindaga kulifungua, ila alikuta kwamba leo jeneza limeweza kufunguka na bidada hayuko ndani. Hasa mwamba Dyson akawa anawaza ni nini ambacho kilikuwepo ndani ya lile jeneza ambayo tumejaribu kulifungua kadri tunavyoweza lakini imeshindikanika. Lakini siku ya leo tumeliweka lile jeneza na bidada hapa tu limeweza kufunguka. Ni nini ambacho kilikuwepo mule ndani? Huku upande wa pili kiumbe kilichokuwa kimefunguliwa katika jeneza kinapenda sana damu na kula watu kila wakati, na siku ya leo alikuwa ameweza kuwavamia vijana wawili na kuweza kunywa damu zao, lakini bado zilikuwa haziwezi kumtosha. Mwisho wa siku bidada Sara ambaye ndani yake ndo anacho kiumbe cha ajabu kikawa kinajifikiria kwamba naonaje kama nikimaliza kwanza mwamba Wicho nikachukua uwezo wake, alafu ndo nikaja kudili na huyu bidada Samini. Na huku upande wa pili mwamba Wicho ana mawazo kweli kweli, kila akitazama picha ya msichana alikuwa akimpenda zamani anajikuta anatilika na machozi. Hajui kabisa kwamba yuko kuliwa hesabu na ule mzimu kuhakikisha kwamba anapotezwa kwa wakati huu. Na mwamba Wicho anaumia sana baada ya kugundua kwamba yule bidada anayefahamika kama Princess Ian alikuwa anampenda kweli kweli, anateseka katika mitaa, anahangaika tu, lakini siku ya leo akawa anatamani kuweza kumsaidia. Historia ya huyu mwanamke inaonyesha kwamba alikuwaga na mtoto mdogo alikuwa anaumwa. Sasa ili aweze kumsaidia mtoto huyo, ikaaminika kwamba alipaswa kuuza roho yake kwa mashetani. Kwa hiyo akasaini mkataba wa kuwa na huzuni katika maisha yake yote. Kwa hiyo kutokea wakati huo bidada huyu ni kwamba kila anachokifanya mwisho wa siku kinaishia katika huzuni. Kwa lugha nyepesi, kila kitu kinakuwa na mikosi mbele yake, na hata akienda kununua chumvi dukani basi anaambiwa kwamba yeye ameweza kuiba. Yaani kiufupi ni kwamba hakuna anachoweza kukifanya mbele yake kisiishie na mikosi, akajikuta mpaka anatilika na machozi. Sasa jamaa amechoka kumuona mwanamke aliyekuwa akimpenda anateseka sana kiasi hichi, akataka kwenda kumweka huru kutokana na hilo jambo. Na huyu mwanamke Sania, mwanamke ambaye ni mzimu ambaye yuko ndani ya bidada Sara, alikuwa anajua jambo hilo vizuri. Kala naye dili, kisha akasema kwamba mimi nitakwenda kukusaidia kumweka huru yule mwanamke ambaye ni Princess Yan. Na sasa hatukujua mwamba Wicho Alikuwa amekula dili gani na huyu mwanamke ili angalau Princess Yani aweze kuwa huru? Lakini katika meza tuliweza kushuhudia kulikuwa kuna kisu. Nini ambacho kitakwenda kujili? Tukutane katika episode ya 9 recap yetu nzuri. Kama bado hujagusa alama kusubscribe, basi unaweza ukaigusa sasa hivi ili tuweze kwenda pamoja. Lakini pia kama bado hujagusa alama ya kulike, nikukumbushe tu kwamba kila unapogusa alama ya kulike ndivyo episode ya mbele inavyotoka kwa haraka zaidi. Mimi naitwa DJ Pona, hii ni PPP Media Max.